Naam, kunradhi Wambua, nipo katika eneo la Sigor, kaunti ya West Pokot, ambapo tunakuwa tunaangazia mambo hasa yanayofungamana na njia mbadala ambayo wakazi wameweza kuikumbatia kwa kiasi kikubwa.
Hakuna mtu ameniambia.
Kwa kweli, licha ya kuwa na unyanyapaa labda katika kule kaunti ya Uasin Gishu, huku baadhi wakikosa labda kuweza kujihusisha na vipimo kama ulivyokuwa umeweza kutaarifu, hiyo ni katika ile kaunti ambayo huwa tunaangazia kwa kina katika siku za kila leo, kaunti ya Uasin Gishu. Lakini katika eneo hili kaunti ya West Pokot, wakazi kwa muda mrefu wamekuwa wakijihusisha hasa na mbinu za ufugaji, ikizingatiwa kwamba eneo hili ni eneo kame ambalo wamekuwa tu wakitaraji kwamba patakuwa na njia mbadala ya kuweza kubadili maisha yao, na ndiposa moja kwa moja nitazungumza na jamaa ambaye alikuwa amezoea zamani labda mambo ya ufugaji, lakini hivi sasa naona amejihusisha na kilimo. Aweze kutuambia tu ni kwa njia gani labda miradi kama hii imeweza kubadili maisha ya wewe kama mkazi wa kaunti ya West Pokot.
Okay. Asante sana. West Pokot tumekuwa tukishughulika na mambo ya ufugaji wa ng'ombe, lakini tangu hii miradi ya Weiwei Farmers kuanzishwa, sisi tumeanza kuhusisha sasa mambo ya ukulima. Ndio ukiangalia hii shamba hili sasa, ndio sasa tuko tunafuna, na hii ndio sasa inainua uchumi yetu kama jamii ya watu ya West Pokot kutoka sub county ya Pokot Central. Ya, sasa hii sasa inaweza kuwezesha sisi kuuza mahindi kwa cereal board yenye itakuwa hapa Sigor, hata tuta extend hii mahindi ipelekwe mpaka huko Masol yenye nasikia kaunti yetu anatarajia kufungua cereal board huko chini pande za Masol, ndio watu yetu ile wafugaji wajue sasa tuko tunaweka mambo ya chakula kutoshelesha kusaidia hii pande ya ukame ya Pokot Central.
Labda ukilinganisha maisha pale nyuma, kipindi kile ukiwa wafugaji, tuliniambia kwamba zamani iliwabidi muende katika kaunti nyingine labda kutafuta ng'ombe. Ukilinganisha nyuma na hapa sasa, tofauti ni nini?
Okay, tukiangalia hapo nyuma sasa imekuwa ni mzuri. Sasa watu wetu walikuwa wakienda zamani sana kushughulika kutafuta mambo ya mifuko sehemu za Turkana na kutafuta vitu yenye angeweza kutumia huko, lakini vile ukulima imeanza sasa, imebadili hapa maisha yao. Unaona wenye wangepoteza maisha huko kwa mambo ya wawizi ya mifuko imebadilisha sasa, hao wameanza kuzingatia mambo ya ukulima. Yeah. Na hiyo sasa ndio imewezesha hao kujua umuhimu wa kupeleka watoto shule baada ya kukua na mambo ya kilimo. Na nashukuru watu ya KVDA kama director huyu Mr. David Kimasob imekuwa ni mtu wa manufaa ya karibu, amekuwa na wakulima. Kama kuna shida yoyote anakuja kuangalia. Tumeanzisha sasa kama dryer hapa yenye imesaidia kuinua uchumi, samaki, fishbone tumekuwa na hapa ya kutosha.
Naam, wacha nizungumze na David Kimosop ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya KVDA. Naona kwamba wakazi wamesema wameweza kunufaika na tuliona Rais Uhuru Kenyatta mwaka jana alikuwa hapa kuzindua ule mradi wa tatu wa Weiwei.
Ya kweli, hii miradi imeweza kusaidia wananchi wa hapa kwa maneno ya uchumi, maneno ya chakula, na pia inapea pesa ya kulipa karo za shule na matumizi mingi ya kijamii ya kawaida. Leo nimekuwa hapa kuangalia hii shamba, naona mahindi karibu iwe tayari kufunwa, na nafikiria tunangoja tu KVs wakuja waangalie ili waase wafune, na ile mbegu itapelekwa kwa Kenya Seed, lakini ile ndume inatumiwa kama chakula na watu hapa wa West Pokot. So kwa ufupi, ukulima inawezekana kwa Kerio Valley kwa kunyunyizia maji na inakuwa tayari saa yote, hakuna ile season kama ile mpango ya Trans Nzoia Uasin Gishu ile wanategemea mvua. Hapa ni mpango tu ile kusema leo tunaanza kupanda, iko maji ya kunyunyisha, so tunaweza pata mahindi January, February, May, December, saa yote mahindi inaweza mea.
Labda imegharimu serikali shilingi ngapi, na je, kuna ushirikiano na mataifa mengine, na ukilinganisha na Galana Kulalu tofauti ni nini?
Hapa ni kwamba ni rahisi sana kufanya irrigation kwa sababu maji iko, maji yenyewe inakuja through gravity, na ni maji safi, hakuna naitwa nini, hakuna shida na silting kwa wingi. So ukiweka pipe ufanye sprinkler irrigation ni rahisi sana, na maji pia iko kwa wingi, na ni rahisi kufanya management. So tofauti ya hii miradi hapa ni eka 1,500 tukimaliza phase. Ni kwamba tunatumia pesa kidogo sana na tunaweza kutengeneza shamba ile inadumu sustainable, kwa sababu maji iko, ni gravity, hakuna maintenance mingi, na pia ni rahisi kwa sababu wakulima wenyewe ndio wanalima hii shamba. So wakati tushatengeneza infrastructure tunapewa wakulima na wanajitegemea. So in terms of impact kwa food security, kwa maneno ya socioeconomic benefits to community ni rahisi sana. So it's one model ile serikali ninge omba waangalie, kwa sababu ni njia moja ya kutatua maneno ya chakula na kutatua maneno ya watu wapate faida wakiwa wananchi mashinani, na ikifanywa kwa large scale itasaidia watu wetu nchi nzima.
Asante sana.
Asante.
Na huyo ni mkurugenzi mkuu wa KVDA, na ulikuwa umeweza kumsikia yule jamaa ambaye alikuwa zamani anajihusisha na mambo ya mifugo, hasa kwenda katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na Turkana, eneo ambalo wanasema lilikuwa hatari, manake wakati mwingine wangekumbana na risasi hapa na pale, lakini hivi sasa ametafuta njia mbadala ya kuweza kuendeleza kilimo. Ndio wanasema ni njia kuu ama dhima kuu, hasa ni jaribu kupunguza makali ya njaa ambayo imeendelea kushuhudiwa katika pembe nyingi hasa humu nchini. Wambua.
Naam, shukran sana.